Alhamdulillahi alladhi ja'ala lizawji haqqan ala zawjatihi wa lizawjati haqqan ala zawjiha wa qala fi muhkami kitabihi alaziz walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد. Watukufu Islam, walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena bitawfiki llahi subhanahu wa ta'ala, tuko kwenye mwendelezo wa somo letu la fiqhi, tukiwa kwenye mada namba 9 na tukizungumzia leo hii juu ya babu nikahi, kwamba bado tuko kwenye babu nikahi, mlango unaohusiana na mambo ya ndoa, na tukiwa kwenye haki za mume na mke, kwamba darasa letu kwa leo hii tutazungumzia juu ya haki za mume kwa mke wake na haki za mke kwa mume wake. Tunakusihi ndugu msikilizaji, kulingana na umuhimu uliokuwepo juu ya haya tunaokusudia kueleza pamoja na yale tuliyotokana nayo kwenye darasa iliyopita tulipokuwa tukizungumzia uadilifu kwa yule mtu mwenye mke zaidi ya mmoja, basi na haya ni muhimu vile vile juu ya kuzitambua haki zake mume kwa mke wake na mke kuzitambua haki zake kwa mume wake. Kwa hiyo tunakuomba ndugu msikilizaji kuwepo karibu sana na redio yako ili kuweza kusikiliza na kuhifadhi moja baada ya moja ili kuzilinda ndoa zetu na kila mmoja aweze kutekeleza haki zake ipasavyo kwa yule mwenzake, yani mume kwa mke wake na mke kwa mume wake. Na vizuri tukajua kwamba fala shakka anna zawjata salihata min a'dhami ni'amillahi ta'ala ala rajuli, kwamba hakika mke mwema ni moja katika neema za Allahu subhanahu wa ta'ala kwa yule mume, baada neemati lislami, baada ya kumruzuku neema ya Uislamu, basi kupata mke mwema ni neema kubwa sana. Na kwa sababu hiyo yajibu ala rajuli hifdhuha wa riayatuha, ina lazim pale ambapo kampata mke kama huyu mwema, basi amuhifadhi na amtunze, wa an yashkura rabbahu ala hadhihi neema, na amshukuru Mola wake juu ya neema hii kumruzuki kupata mke maridhawa, mshirika mwema wa maisha yake hapa duniani. Na ifahamike kwamba waqad ja'ala Allahu al'alaqata baina az-zawjayn min awthaqi al'alaqati al-bashariyya, kwamba hakika amefanya Mwenyezi Mungu mahusiano ya mume na mke ni kifungo kilicho madhubuti kama ni binadamu. Farubama la tujadu alaqatun baina ithnaini mithla ma yujadu baina az-zawjaini, kwa sababu huenda ikawa hapatopatikana mahusiano mema kati ya mtu na mtu, isipokuwa mahusiano haya huenda yakapatikana kati ya mume na mke kiasi ambacho hayapatikani kwa watu wengine. Waqad rabata Allahu ta'ala hadhihi alaqata bilmawaddati warahma, na ifahamike ya kwamba Mwenyezi Mungu amefunga mahusiano haya ya ndoa kwa kupendana na pia kuhurumiana. Waqad qala Allahu ta'ala, na hakika amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, wa min ayatihi, na miongoni mwa Dalili za uwezo wake Mwenyezi Mungu, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ni kule kuwaumbieni nyinyi kutokana na nafsi zenu wenyewe wake, litaskunu ilaiha, ili nyinyi wanaume mupate kutulizana kwa sababu ya wake hao. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na akafanya Mwenyezi Mungu kati yenu nyinyi upendo na huruma. Kwa hiyo ifahamike kwamba mwanamke ni vazi la mwanamme na ndiye sitara ya mwanamme na ndiye utulivu wa mwanamme na ndiye utulivu wa moyo wake yule mume. Wa hiya ummu waladihi, na afahamu mwanamme yule mke wake ndiye mama wa watoto wake. Wa sharikatu hayatihi, na ndiyo mshirika wa maisha yake. Kwa sababu hiyo, falaha hukukun ala zawjiha, ana yule mwanamke haki nyingi tu kwa mumewe, kwamba ana mwanamke haki nyingi tu juu ya mumewe, kama anna lizauji hukukan alaiha, kama ilivyokuwa yule mume na yeye ana haki nyingi vile vile kwa yule mke wake. Liqaulihi taala, kwa tamko lake Mwenyezi Mungu mtukufu wakati aliposema, walahunna mithlu alladhi alayhinna bilmarufi, wana hawa wanawake katika haki za kufanyiwa na waume zao sawa na yale ambayo yanalazim juu yao wanawake kwa wale waume zao. Kwa maana mwanamke ana haki kwa mumewe atekelezewe, nazo ndizo tunazokusudia kuziorodhesha moja baada ya moja, kama vile ambavyo na yeye mwanamke ana haki kwa mumewe aweze kumfanyia haki hizo tena kwa ukamilifu. Na pia tunasema hayo kwa sababu ya tamko lake Mtume sallallahu alaihi wasallam alilosema juu ya kuonyeshea mwanamke ana haki kwa mumewe kama vile ambavyo mume ana haki kwa mke wake. Alisema katika Hajjatul Wadai, ala, sikilizeni nyinyi wanaume, inna lakum ala nisaikum haqqa, hakika mna nyinyi wanaume juu ya wake zenu haki wamfanyieni, lakini walinisaikum alaikum haqqa, na wana wake zenu juu yenu nyinyi haki wamfanyieni. Kwa hiyo tutaona kwamba hadithi hii inaonyesha haki sawa kwa wote, kama vile ambavyo imeonyesha aya hiyo haki sawa kwa wote, walahunna mithlu alladhi alayhinna bilmarufi, kwamba wana wale wanawake kupitia ume zao haki za kufanyiwa sawa na vile ambavyo waume wana haki kutoka kwa wake zao, haki ambazo tunakusudia kuzifahamisha hapa. Na haki zote hizi kwa mume na kwa mke, kila mmoja amtekelezee haki zake mwenzake kwa wema, asije akamnyanyasa kupitia haki hizo. Mke amtekelezee haki zake mumewe kwa wema kwa lengo la kupata thawabu, na mume na yeye azitekeleze haki zake kwa mke wake kisheria na kwa lengo la kupata thawabu vile vile. Kwa hiyo tunasema kwamba faala rajuli, ina lazim juu ya mwanamme almuslimi aliye Muislamu, an yatafahama hadhihi alhuquqa, azifahamu haki hizi. Napenda kuwakumbusha wasikilizaji wetu, tuko kwenye somo la fiqhi, tukiwa tuko kwenye babu nikahi, baada ya kutokana na swali zima la uadilifu kwa yule mwenye mke zaidi ya mmoja. Sasa tumekuja juu ya kuorodhesha haki za mume dhidi ya mke wake na mke dhidi ya mume wake, ili kila mmoja aishi nyumbani akiwa anafahamu kumbe yeye ametukuza na Mola wake na kuwekewa haki zake kisheria, na azione zinatekelezwa kwamba ndiyo furaha yake, kama vile ambavyo mume hujisikia raha amuone mke wake anamtekelezea haki zake, lakini na mke hujisikia raha kumuona mumewe anamtekelezea haki zake kisheria tena kwa wema. Kwa hiyo tunasema faala rajuli almuslimi, Ina lazim juu ya mwanamme Muislamu an yatafahama hadhihi alhuquqa, azifahamu haki hizi, wayatawaddada ila zaujatihi, na azipendelee kwa mke wake, na yeye azijue na aweze kutekelezewa. Kwa maana hiyo, wayuaddia ma laha min huquqin, na huzitekeleza yule mwanamme zile haki za mkewe zote kama tutakavyoorodhesha, lakini wa an yakuna harisan ala ridaha wa mahabbatiha, pamoja na utekelezaji wa haki hizo apupie yule mwanamme, kwa maana ajitahidi sana juu ya kumridhisha mkewe na kumwonyesha upendo wa dhati. Kwa nini? Hata taduma al-ishratu bainahuma, mpaka yale maisha ya ndoa mazuri yaweze kudumu kati ya wawili hao. Wabidhalika, na hayo yanakuwa la yadaa lishaitani fursa, na kwa sababu hiyo la yadaa lishaitani fursatan, asiache yule mwanamme kwa sheitani nafasi, litaharishi bainahu, kwa kuchochea ugomvi kati yake, wa baina zaujatihi, na kati ya mumewe, watafriqi bainahuma, na kuwatenganisha kati ya wawili hao. Kwa sababu haki hizi ambazo kwa muda mfupi idhnillahi tutazitaja za wanandoa, zisipotekelezwa basi sheitani anapata fursa ya kuchochea ugomvi ndani ya nyumba, na hayaishi hapo tu, na pengine kutengana moja kwa moja kwa kuachana, jambo ambalo sio zuri kabisa kisheria. Wathabata fi sahihi Muslim, na imethibiti katika kitabu Sahihi Muslim. Wathabata fi kitabi Sahihi Muslim, na imethibiti katika kitabu Sahihi Muslim, min hadithi Jabiri radhiyallahu anhu, kutokana na Jabiri, kutokana na hadithi aliyopokea Jabiri amuiradhi Mwenyezi Mungu, annahu qala, kwamba hakika ye Jabiri kasema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, inna iblisa yadha'u arshahu, hakika Ibilisi anaweka arshi yake ala almai, juu ya maji, kiti chake hicho cha ufalme muovu anaweka juu ya maji. Thumma yab'athu sarayahu, kisha anapeleka vikosi vyake kwenda kuwapoteza watu. Faadnahum minhu manzilatan, yule atakayekuwa yuko karibu na yeye sheitani mkubwa kidaraja, adhamuhum fitna, ni yule atakayekuwa ni mwovu wao kimtihani kwa kumpoteza Muislamu. Kwa hiyo anasema Mtume, yajiu ahaduhum, anakuja mmoja katika wale watoto wa Ibilisi, fayakulu, na anasema faaltu kadha wa kadha, anamwambia Ibilisi yule, yani sheitani mkubwa, faaltu kadha wa kadha, mimi nimefanya hivi na hivi katika juhudi za kumpoteza Muislamu. Fayakulu, husema yule sheitani mkubwa, ma sanata shay'a, kwa hilo hujafanya kitu. Thumma yajiu ahaduhum, kisha anakuja mwingine katika wale sheitani waliotawanywa kwenye dunia hii kwa malengo ya kuwapoteza wanadamu. Fayakulu, na husema kumwambia sheitani mkubwa, ma taraktuhu hatta faraqtu bainahu wa baina mraatihi, sijamwachia mimi Muislamu mpaka nimefanikiwa kuwatenganisha baina yake na mke wake. Fayudinihi minhu wa yakulu nima anta, na yule sheitani mkubwa humsogeza karibu kumwahidi nafasi ya chini yake na kumwambia kwamba neema anta, wewe ni neema, umefanya sa lile ambalo ni zuri, ninalipenda, ili mume na mke waweze kuachana. Hiyo ni hadithi ambayo iko katika Sahihi Muslim ambayo kaipokea Jabiri radhiyallahu anhu juu ya malengo ya sheitani aliyolenga kwetu sisi Waislamu pale ambapo tumeoana, kuhakikisha sheitani anachochea kwa kadri atakavyoweza kuhakikisha ndoa inavunjika. Ibadallah, enyi waja wa Mungu, ni vizuri tukafahamu, lamma kana lizaujati haqqun, wakati ilipokuwa kwa yule mke anazo haki ala zaujiha, juu ya mumewe afanyiwe, Walizauji haqqun ala zawjatihi, na wakati ilipokuwa yule mume na yeye ana haki afanyiwe na mke wake, basi imekuwa ni lazima kwamba ndiyo vizuri tuziorodheshe hizi haki kabla hatujaingia mlango mwingine, ili tupate kuzisikia moja baada ya moja, hasa biidhnillah, huenda kwa idhini ya Mwenyezi Mungu ikawa ni kheri kubwa kwetu sisi na maisha yetu ya ndoa yakawa ni mema, na tunamuomba Mwenyezi Mungu atufanyie maisha mazuri ya ndoa ambayo yawe ni sababu ya kupata radhi zake na pepo yake. Watukufu Islamu, huququ zawjaini fi dawi alkitabi wa sunna. Kwanza ni haki za mume na mke kupitia kitabullahi wa sunnatu rasulihi, kwamba yote tutakayoyaeleza tutakuwa tunapita njia hizo kuzieleza haki hizi za mume kumfanyia mke wake na mke kumfanyia mume wake kupitia kitabullahi wa sunnatu rasulihi. Na la mwanzo ni kufahamu, ndugu zanguni, kwamba anna alhayata zawjiyya la tastaqimu illa bimaarifati sharikani huquqahuma wa wajibatihima. Maisha ya ndoa hayatokuwa mazuri yakaleta matunda mema isipokuwa kwa kufahamu kila mmoja kati ya mume na mke, yani washirika wawili wa ndoa, haki zao na wajibu wao ipasavyo. Na kama vile ambavyo inalazim juu ya mume kuzitekeleza haki za mke wake, basi kama hivyo ndivyo inavyowajibu kwa mke kuzitekeleza haki za mume kwa ukamilifu, kwa sababu haki za mume juu ya mkewe ni nyingi zaidi kuliko haki za mke kwa mumewe. Tunasema kwamba kama ilivyokuwa ni wajibu kwa mume kuzitekeleza haki za mke wake, ndivyo hivyo ilivyokuwa ni wajibu kwa mke kuzitekeleza haki za mumewe tena kwa ukamilifu. Na ifahamike kwamba haki za mume juu ya mkewe, kwamba zile za kufanyiwa na mkewe ni kubwa zaidi kuliko haki za mwanamke kufanyiwa na mumewe. Kwa nini? Tunarudi kwenye ile ile aya kwamba Mungu amesema walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'rufi walirrijali alayhinna daraja, na wana wale wanawake juu ya haki za kufanyiwa na waume zao sawa na zile haki ambazo wao wanawake wafanyiwe waume zao tena kwa wema. Lakini pamoja na hivyo, walirrijali alaihinna daraja, wanaume wana daraja ya juu, nayo ni swali zima la utiifu wa wale wanawake dhidi ya waume zao. Abu Daudu amepokea hadithi ambayo kaipokea Abu Huraira, kwamba Abu Daudu ameitoa kwenye kitabu chake. Abu Huraira kaipokea kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama kwamba Mtume amesema, lau kuntu amiran ahadan, lau ingelikuwa mimi Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mtoaji wa amri kumwamrisha mmojawapo an yasjuda li ahadin, amsujudie mtu mwingine, la amartu nisaa, ningeliwaamrisha wanawake an yasjudna li azwajihinna, kuwasujudia waume zao, lima jaala Allahu lahum alayhinna min alhaqi, kwa yale ambayo Mungu kayafanya juu yao wanawake kwa waume zao miongoni mwa haki. Lau ingelikuwa mimi nina ruhusa ya kumuamrisha mmojawapo, Mtume anasema, ili amsujudie mtu mwingine, basi ningeliachana na yote hayo ya pengine askari kuinama kwa ajili ya kiongozi na kadhalika, bali ningelielekeza amri hiyo ya wajibu wanawake wawasujudie waume zao, yani wawainamie, kuwapa heshima kwa yale yaliyofanya Mwenyezi Mungu juu yao wanawake katika haki kwa wale waume zao. Lakini kwa vile sijida haitakikani isipokuwa kwa Mungu mwenyewe, sijida ya kuweka uso chini, basi hilo ndo sikuwa mwenye kuamrisha, lakini kama ingelikuwa kuna ruhusa hiyo ningeliipeleka upande huo. Kadhalika Abdullah bin Abi Aufa radhiyallahu anhu amesema, hadithi ambayo kaipokea Ibn Majah, kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume amesema, Lau kuntu amiran ahadan an yasjuda lighairi llahi, lau ningelikuwa mimi Muhammadi ni mwenye ruhusa kumwamrisha mmojawapo amsujudie asiyekuwa Mungu, la amartu almar'ata an tasjuda lizawjiha, ningelimwamrisha mwanamke amsujudie mumewe. Walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, Mtume anasema naapa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad iko kwenye mamlaka yake, la tuaddi almar'atu haqqa rabbiha, hatahesabiwa mwanamke kuwa ni mwenye kutekeleza haki za Mola wake, kwa maana siku hizi ni mcha Mungu, ni mtiifu wa mumewe pia, ni mtiifu kwa mumewe pia. Hatta tuaddiya haqqa zawjiha, mpaka athubutu mwanamke, yani aweze mwanamke kuzitekeleza haki za mumewe zote. Walau saalaha nafsaha, hata kama yule mwanamme atamtaka mwanamke nafsi yake, yani akahitaji haki yake ya ndoa. Wahia, na hali yeye mwanamke, ala katabin, yuko juu ya mgongo wa ngamia, pengine wanasafiri, lakini mahali ambapo mwanamme kataka shida yake ya ndoa kwa mke wake ni pagumu mithili ya hapo. Ala dhahari katab, juu ya mgongo wa ngamia, wengine wanatafsiri nyumbu. Lam tamnahu, na asiweze kumzuilia haki yake. Mwanamke kama atafikiria hali kama hii, huyu ndo atahesabiwa kwamba anatekeleza haki za Mola wake ipasavyo. Lakini ikiwa anathubutu kuswali haki za mume za kindoa, wala hakuna dharura hazitekelezi, basi bado huyu hajatekeleza haki za Mola wake. Lakini akifikiria daraja hiyo kwamba yeye anatekeleza haki za Mola wake kumwabudu ipasavyo, basi hatathubutu hata siku moja kumnyima haki yake ya kindoa mumewe, na hali ya kuwa hakuna dharura za kisheria kama zile ambazo huko mbele tutazieleza. Kwa hiyo hapa ilikuwa tunatoa dalili pia ya kuonyesha kwamba haki za mume dhidi ya mkewe ni nyingi zaidi kuliko zile haki za mke kufanyiwa na mumewe. Lakini pamoja na hivyo, tutajaribu kuorodhesha haki kadha ambazo tutakuwa tunakwenda nazo kidogo kidogo kutoka leo kwenye darasa letu hili la fiqhi namba 9, na insha Allah nadhani hata tukifikiria darasa namba 14 pengine haki hizi tutakuwa tumezitaja moja baada ya moja. Watukufu wa Islam, tunasema wa awwal huquqi zawji ala zawjatihi, fahamike haki ya mwanzo ya mume dhidi ya mkewe, taatuhu bil maarufi, ni kumtii mumewe kwa wema. Wewe kama ni mwanamke unatakiwa ufahamu haki yako ya mwanzo kumfanyia mumeo ni kumtii kwa wema. Na tunaanza haki hizi za mume kufanyiwa na mke wake kwa sababu ndiyo nyingi zaidi, halafu tutakuja kuzitaja insha Allah haki za mke kufanyiwa na mumewe. Na maana tunaanzia haki za mume kufanyiwa na mkewe, kwamba kwa jinsi gani mke ataweza kuzijua haki zake dhidi ya mumewe na kuweza kuzitekeleza ili awe ni mwanamke mwema, ili awe ni mwanamke wa peponi vile vile. Sasa unasema haki ya mwanzo ya mume kufanyiwa na mke wake ni taatuhu bilmarufi, kutiiwa yule mume na mke wake kwa wema. Ina maana wewe kama ni mume, mke wako hakutii kwa wema kama tutakavyofafanua, basi hakikisha bado wewe umepata hasara kwenye ndoa, wala hujaipata ladha ya ndoa, na ni sawa kwa mfano mwingine utakuwa nusu uko gerezani, kama ilivyokuwa yule mwanamke mwema kwa mumewe nusu kama kwamba katangulia peponi. Basi na wewe uzikoseapo haki hizi kwa mke wako kwamba hakutekelezei, basi ni kama kwamba nusu uko gerezani na nusu uko kwenye uraia. Kwa hiyo tunasema kwamba haki ya mwanzo ya mume kufanyiwa na mke wake, taatuhu bilmarufi, ni kumtii mumewe kwa wema. Ni vipi hivyo? Kuwa msikilizaji mzuri ili usije ukafahamu kinyume na tulivyokusudia. Tunasema juu ya kufafanua haki ya kwanza ya mume kufanyiwa na mke wake ni kutiiwa kwa wema.
Tunasema kwamba yajibu ala zaujati taatu zawjiha fil ma'rufi, ina lazim juu ya mke kumtii mumewe fil ma'rufi, kwa yale mambo ya wema, wa adamu isyanihi, na kukosekana kumuasi mumewe wakati hajamuamrisha jambo baya, idha talabaha fi nafsiha, pale amtakapo yeye kwenye nafsi yake kwa haki zake za ndoa, kwamba hatakiwi mwanamke kumuasi mumewe iwapo analiweza tendo hilo kisheria, au fi hajati albaiti, au katika haja ya nyumba. Iwapo mwanamme kamuomba mke wake nifanyie hiki katika haja za nyumbani na mke anakiweza, asipokitekeleza hicho itakuwa amemwasi mumewe na hajamtii kwa ule wema unaotakiwa. Kwa hiyo tunasema kwamba ina lazim juu ya mke kumtii mumewe fil maarufi, katika mambo ya wema, kwamba yasiyokuwa ya kumwasi Mungu, wa adamu isyanihi, na kukosekana kumwasi mumewe, idha talabaha fi nafsiha, pale atakapomtaka yeye kwenye nafsi yake kwa masuali ya kindoa, au fi hajati albaiti, au katika haja za nyumbani. Mume katoa agizo nifanyie kitu hiki, basi na mke akawa anakiweza, huo ni wajibu wa mwanamke amfanyie mumewe. Kwa hiyo falwajibu as-sam'u wat-ta'a bil ma'ruf, yaliyowajibu kwa mwanamke dhidi ya mumewe ni kumtii, lakini kwa mambo ya wema, wa alla ta'siya amrahu, na asithubutu kuasi amri ya mume muda kuwa anaiweza, ma lam ya'murha bimasiyatillahi, muda wa kuwa yule mume hajamwamrisha mke wake jambo la kumwasi Mungu. Fa idha amaraha bil ma'siyati, kama yule mume atamwamrisha mke wake jambo la kumwasi Mungu, fala sam'a wala ta'a, kwa muda huo hakuna kusikiliza amri hiyo wala kuitii, bali atamtii Mungu na atakhalifu amri ya mume wakati inampelekea kumwasi Mungu, na Mungu ndiye atakayetawalia kwa hapo kumsamehe, hata kama pengine yule mume atakasirika. Lakini iwapo mume katoa amri ya kumwasi Mungu, mke akaitekeleza, basi anakuwa ni mwenye madhambi. Na tunasema kwamba walmar'atu almuslimatu as-saliha, na mwanamke aliye Muislamu tena ni mwema, idha aghadabat zawjaha yawman, pale ambapo itatokezea siku kumghadhibisha mumewe, yani kumkera mumewe, min alayami, katika masiku mathalani imetokezea hivyo, fa innaha sar'anu, hakika mwanamke huyo anakuwa ni mwenye haraka, ma tubadiru ila irdhaihi, ya vile anavyokimbilia kumridhisha, kwa maana hajicheleweshi akumridhisha mumewe pindi kahakikisha mume wangu leo nimemuudhi, watatyibi khatiratihi, na kuyafanya mazuri mawazo yake, walitidhari ilaihi, na kutaka msamaha kutoka kwa mume, mimma sadara minha, katika yale yaliyotokezea kwa mwanamke yule, wala tandhuruhu hata yabdaaha bilitidhari, wala anakuwa hasubiri yeye mke ambaye ndo kamkera mumewe kwamba mume ndo yeye amuombe radhi. Ukiona mwanamke unaye nyumbani yuko hivi, mkeo yuko nyumbani ukamkutia na tabia hizi, kwamba pale anapokukasirisha, kwamba anapofanya jambo likakukera wewe kama ni mume, hawi ni mwepesi wa kuomba radhi kwamba kakosea, wala hawi ni mwepesi wa kuyarejesha upya mawazo yako yakawa ni mazuri na kuomba msamaha kwa yale yaliyotokezea baina yenu. Huyo mke wako sio mke mwema. Utakuwa umepata mtu tu mwa nyumbani, walillahi alhamdu, ndio unastirika kwa baadhi ya mambo, lakini kwenye grupu la wanawake wema mpaka muda huo atakuwa hayupo. Huyo itakuwa sie kabisa. Sasa na nyinyi akina mama tunawaambieni kwamba ili muwe ni wema, basi pale ambapo imetokezea bahati mbaya siku moja ya kumuudhi mumeo, basi haraka sana kimbilia kumuomba radhi na kuyafanya mazuri mawazo yake yasije yakaharibika, kadhalika na kukiri kwamba umefanya kosa na kumuomba kusamehe, na wala usisubiri kwamba yeye mume ndo aombe radhi kwako, pengine mpaka aombe radhi kupitia pesa au aombe radhi kupitia kukuahidi sitolitaja tena suali la ndoa. Maana wengine mume akitaja suali la kuoa, basi inakuwa ndio sababu ya kukasirika na kumkera, na pengine mpaka mume arudi nyuma amwambie mke wangu nisamehe, sikutajii tena suali la ndoa. Huu ni ujinga kwa mwanamume, lakini ni ujinga zaidi kwa mwanamke yeye kukasirika mumewe pale ambapo anataka kuoa. Tena ndio ikawa sababu yeye ya kumwasi mumewe na kutokuwa msikivu na mtekelezaji wa yale anayoamrisha mume ambayo ni mazuri. Watukufu wa Islamu, tukiwa tunaendelea kwenye darasa letu la fiqh namba 9, tukiwa kwenye kuzitaja haki za mume kwa mke wake, kwamba zile haki za kutekelezewa mume ni mke wake, ambapo tuko haki namba 1 ambayo ni kutiiwa, kwamba haki ya mwanamke ya kwanza kabisa ndani ya nyumba ya mumewe ni kumtii mumewe. Qala Allahu Ta'ala, kasema Mwenyezi Mungu mtukufu, Arrijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i, ifahamike ya kwamba wanawaume ndio wasimamizi juu ya mambo yote yanayowahusu wanawake. Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'dhin, kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu kafadhilisha, yani kaboresha baadhi yao juu ya baadhi, kwamba wanaume wameboreshwa zaidi kwa sababu maalumu, tutaona inshallah, dhidi ya wanawake. Lakini pamoja na hivyo tumeona haki sawa kwa wote, mume ana haki kwa mkewe na mke ana haki kwa mumewe. Lakini vile vile kuboreshwa kwa wanaume kumekuja pia kwa sababu wa bima anfaqu min amwalihim, na kwa sababu ya yale walioyatoa katika mali zao walipokuwa wanatoa mahari kwa wale wanawake. Kwa hiyo Mungu akasema fasalihatu qanitatun, ifahamike kwamba wanawake wema watakaostahiki kuingia peponi ni wale watiifu kwa waume zao kwa yale ambayo hayana uasi ndani yake kuyatekeleza, kwamba hayatohesabiwa na muasi Mungu, yeye akawa ni mtiifu. Fasalihatu, wanawake wa peponi, yani watakaoingia peponi, qanitatun, ni wale walio watiifu kwa waume zao. Kadhalika Abdurrahman bin Aufi radhiyallahu anhu amesema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema juu ya kuthibitisha kwamba haki ya utiifu kwa mwanamke ni haki kubwa, tena ina nafasi ya kwanza juu ya kuthibitisha wema wa mwanamke, kwamba Mtume amesema idha sallatil mar'atu khamsaha, mwanamke atakaposwali swala zake tano, wasamati shaharaha, na akafunga mwezi wake wa Ramadhani, wahafidhati farajaha, na akauhifadhi uchi wake, kwamba hafanyi zina, wa ataati zaujaha, na akamtii mumewe, qila laha, ataambiwa mwanamke yule siku ya Kiyama, udkhulil janna, ingia bibi wewe peponi, min ayi abwabil jannati shi'ti, kwa mlango wote wa pepo utakao. Hii hadithi watukufu wa Islamu ni pana kabisa, kinyume na inavyoonekana kwamba mwanamke akiswali swala zake tano, akafunga mwezi wake wa Ramadhani na akahifadhi uchi wake, akamtii mumewe, kwamba ndo ataingia peponi kwa mlango wote utakao. Ndiyo, lakini kama hii ni haki kubwa ya kwanza ya mwanamke kumfanyia mumewe, nayo ni utiifu, basi kutakuwa kuna haki nyingine ambazo zinaifuatia haki hii, haki 19. Ina maana hiyo tuliyoitaja hapo ni haki moja katika haki 20. Haki 20 ndizo tutakazozitaja kwa mukhtasari, kama ndiyo haki za mwanamke, kama ndiyo haki za mwanamke kumfanyia mumewe, tutataja kama haki 20. Hiyo ni haki ya kwanza ambayo hadithi hii tuliyoimalizia ya kuitaja hiyo haki ya kwanza ndiyo itakayobeba haki nyingine, Kwa hiyo isije ikachukuliwa kirahisi rahisi tu kwamba mambo hayo ndo mwanamke binafsi ya kwamba yeye anaswali, anafunga Ramadhani, hazini na anamtii mumewe ndo ataingia peponi kwa mlango autakao. Sawa, lakini kila moja lina ufafanuzi wake. Hiyo swala kwanza iwe ni swala gani? Iwe ni ile inayomkataza yule mwanamke kutokana na mabaya mengine. Hiyo funga ya Ramadhani iwe ndiyo ipi? Ni ile itakayokuwa imesomewa ikafungwa vizuri na ikahifadhiwa kutoka Ramadhani hii hadi Ramadhani nyingine, ikawa haijachafuliwa na yule mwanamke kwa kufanya madhambi makubwa. Kama ilivyo hiyo swala wenyewe ni ile swala ambayo imeswaliwa kutoka muda huu hadi mwingine, haijafanyiwa madhambi makubwa, ikawa daima huyu mwanamke yuko katika hali hii. Na tukisema kuhifadhi uchi wake, kwanza kwa kutokuzini, lakini pia kuvaa nguo za heshima. Na tukisema kumtii mumewe, hii ndiyo safari ndefu kabisa, kwamba ni vipi mwanamke atakuwa ni mtiifu kwa mumewe. Ni safari kubwa sana inayohitaji mwanamke apanie vizuri, asome masomo haya kisheria. Maana kuna kusoma ndoa kwa lengo la kutafuta mapenzi kwa mume, basi ukitaka pesa anakupa, ukitaka safari iwe haina tatizo. Hapana. Tukisema ndoa kisheria, kwamba yule mwanamke anayafanya yote haya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kaomba safari, mume hajampa safari, anakuwa ni mwema. Kapewa ruhusa ya safari, anakuwa ni mwema. Kaomba pesa, kapewa pesa, anakuwa ni mwema. Hajapewa pesa, anakuwa ni mwema. Lakini kama itakuwa ni kinyume chake, kaomba pesa hajapewa, anaweka vikwazo vya kimataifa nyumbani, au pengine kaomba safari ya harusi, mume hajampa safari hiyo, tena vikwazo vya Umoja wa Mataifa vitakuwa viko nyumbani. Lo, hapo hapana wema kwa mwanamke huyo, bali atakuwa ni mwanamke mbaya. Kwa hiyo tunapenda kuwakumbusha ndugu zetu wakina mama wawe karibu kufuatilia yale tutakayoyaeleza, ili isije ikawadanganya hadithi hii kidhahiri, na kumbe Mtume hajakusudia dhahiri, kakusudia undani, na ndio unaotakikana kwa kila mwanamke aufahamu undani huo juu ya hadithi hii: idha sallatil mar'atu khamsaha wa samat shahraha wa hafidhat farjaha wa ata'at zawjaha qila laha dkhulil jannata min ayi abwabil jannati shi'ti. Tunamwomba Mwenyezi Mungu afanyie wepesi wenzetu kina mama wayatekeleze manne haya kwa vizuri, kwa ikhlasi, na wasiharibu swala hadi swala, na wasiharibu zile funga zao hapa kati kutoka Ramadhani hii kwenda nyingine, na wahifadhi uchi wao kisheria, hasa hasa ume zao wanapokuwa hawapo, lakini vile vile wawe ni watiifu kwa ume zao, na hii ndiyo safari kubwa zaidi kuliko hayo tuliyotaja. Kwa hiyo watukufu wa Waislamu, hiyo tuliyoitaja ilikuwa ni haki ya kwanza, nayo ni yule mwanamke kumtii mumewe kwa yale mambo ya wema, na taa hiyo iwe kwa ajili ya kutafuta radhi za Mola wake na makazi mazuri ya siku ya Kiyama. Watukufu wa Islamu, alhaqu thani, ya haki ya pili ambayo kwa muda wetu ulivyo hatufiki popote, lakini ala kulli hali tutaianza ili kumalizia muda wetu, na insha Allah tutakuja kuona wapi tuondokee kwenye haki hiyo ya pili, zikiwa zitabakia haki 18 za mwanamke kumfanyia mumewe, huko tukiwa tunasubiri kwa hamu haki za mwanamke kufanyiwa na mume ambazo hazipungui 20 vile vile. Watukufu wa Islamu, haki ya pili ya mwanamke dhidi ya mumewe, khidmatuhu fi baitihi, ni kumhudumikia mumewe nyumbani kwake. Ingawa haki hii ina ikhtilafu, lakini hili tunaloliorodhesha ndilo tulilolirajihisha. Tunasema haki ya pili ya mume, haki ya pili ya mke kumfanyia mumewe, khidmatuhu fi baitihi, ni kumpa huduma, yani kumhudumikia mumewe nyumbani. Wa tadbiru almanzili wa tarbiyatu alauladi, na kuzingatia mazingira mazima ya nyumba, usafi na mambo mengine, kuitunza nyumba na kutunza vilivyo ndani ya nyumba vya mume, kadhalika na kuwalea pia watoto wa mume kisheria.
Qala Ali ibn Abi Talib, amesema Ali ibn Abi Talib karama Allahu wajhahu, an zaujatihi Fatimata, kumwambia mke wake Fatuma radhiyallahu anhuma. Amesema Ali ibn Abi Talib an zaujatihi, kuhusiana na mke wake, an zaujatihi Fatimata, kuhusiana na mke wake Fatuma radhiyallahu anhuma, awayeradhi Mwenyezi Mungu wa ili hao. Ali anasimulia kwamba innaha jarati birraha hatta athara fi yadiha, kwamba yeye Fatuma alizungusha kiwe kile kusaga mpaka mkono wake ukafanya athari, yani ukawa mgumu sehemu kwa kuzungusha jiwe la kiwe ili kusaga nafaka. Wastakati bilqirba hatta athara fi nahriha, na akawa anachukua maji kupitia kiriba, yani chombo hicho maalum cha ngozi, mpaka shingo yake shingo yake mabega pale begani, baina ya bega na shingo, pakafanya athari ya kuchukua maji siku nyingi. Wakanasati albaita, na alifagia nyumba Mama Fatuma, nyumba ya Ali alikuwa akiifagia, hata ghabarati thiyabuha, mpaka zikawa zinapata vumbi nguo zake. Wakala laha waliduha, na siku moja Mtume akamwambia mwanawe Fatuma kwamba ittaqillaha ya Fatima, mwogope Mwenyezi Mungu ewe Fatuma. Wa addi faridhata rabbiki, tekeleza faradhi za Mola wako aliyolazimisha Mola wako yatekeleze. Wa amali ya amala ahaliki, lakini fanya kazi za watu wako, fanya kazi za nyumbani za watu wako. Kwa hiyo tutaona kupitia athari hii Ali ibn Abi Talib anaelezea juu ya hali aliyokuwa nayo mkewe, kwamba alikuwa ni mtu anayefanya kazi zake nyumbani za mikono, lakini pia alikuwa akichukua maji nje masafa ya karibu, lakini pia alikuwa akifanya usafi wa nyumbani. Na ndipo hapa ikawa mwanamke haitakikani ndani ya nyumba yake kuacha mabuibui ikawa yananing'inia hivi, labda kama ni maonesho fulani, bali mwanamke inatakikana aisafishe nyumba ya mume, aiangalie chini, aiangalie pembeni, aiangalie kwenye dari, ikae safi kabisa kama alivyokuja kuikutia. Siyo yeye baada ya kukaa nyumbani, mume anatengeneza nyumba nzuri, anapiga rangi, lakini nyumba yote ina mabuibui pembeni, chooni, kwenye dari, kama sio kwenye mvungu wa kitanda moja kwa moja. Hapa mwanamke ikiwa hayuko na umakini juu ya usafi wa nyumba mumewe, anakuwa moja katika yale yanayomlazimu ndani ya nyumba mumewe kayapoteza. Tunamalizia kwa kusema qala Ibn Habibin, amesema Ibn Habibi fil Wadhiha, katika kitabu Alwadhiha, kwamba hakama an-nabiyu baina Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu wa baina zawjatihi Fatima, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa hukumu kwa Ali bin Abi Talib na mtoto wake Fatima hina ishtaka ya ilaihi alkhidma, wakati alipokwenda kulalamikia huduma, kwamba Mama Fatuma kenda akalalamikia kwamba kama kazi nyumbani anaachiwa peke yake, Ali hashughulikii kitu. Fahakama ala Fatimata, akahukumu Mtume juu ya Fatuma bilkhidmati albatina, kufanya kazi za ndani katika zile huduma za nyumbani. Wahakama ala Abi Talib, wahakama ala Ali, na akahukumu juu ya Ali ibn Abi Talib bilkhidmati dhahira, kwa huduma za nje. Thumma qala Ibn Habib, kisha akasema Ibn Habibi katika kitabu Alwadhiha, walkhidmatu albatina, na zile huduma za ndani, alajin watabkhu, ni kupika, ni kukanda mikate ile na kuipika, na mambo ya kitanda, na kufagia ile nyumba, na kuchota maji, na kufanya kazi zote za nyumbani. Watukufu wa Islamu, kulingana na muda ulivyo kwa leo tutaweka hapa. Tunamuomba Mwenyezi Mungu alete kheri kubwa kwa darasa letu hili na yale mengine yaliyotangulia na yajayo, na ayatie kheri na nuru majumba yetu, ili tuishi kwa kutekelezeana haki zetu kwa sawa sawa kwa wote, kwa upande wa mume na mke. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.